Kwingineko, mtazamaji, mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu unaonekana kukaribia mwisho, ukiashiria matumaini mapya ya maridhiano, huku vyama vya wafanyikazi vikikubali kufufua makubaliano ya awali ya mwaka 2017 2021 kwa awamu mbili. Hapo awali wahadhiri walipinga mpango wa malipo ya awamu wakihofia uzembe wa wizara na ahadi zilizokiukwa. Na sasa wabunge wameiambia Wizara ya Elimu kuwa hakuna mhadhiri anayepaswa kuadhibiwa baada ya kurejea kazini.
Wahadhiri wameashiria uwezekano wa kufufua makubaliano ya awali ya kutekeleza mkataba wa pamoja wa mishahara yani CBA wa mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2021 kwa awamu mbili.
I'm going to plead with our members so that we can reconsider.
Baada ya kikao kirefu bungeni kufuatia mgomo wa siku 48 wa wahadhiri, wabunge waliwahimiza viongozi wa vyama kukubali pendekezo la serikali ili kuruhusu masomo kurejelewa, huku Wizara ya Hazina ikisema kuwa deni hilo halikupangiwa fedha katika bajeti ya mwaka wa kifedha unaoendelea.
Even though in the tight fiscal space that we are in, and the government committed to fund this CBA in two installments.
Wakizungumza mbele ya kamati ya elimu ya bunge la kitaifa, viongozi wa vyama vya wafanyikazi wa vyuo walisema sababu kuu la kupinga mpango wa malipo mara mbili ni hofu kwamba wizara tayari imezidiwa majukumu. Hata hivyo, Wizara ya Elimu ilisisitiza dhamira yake thabiti ya kuheshimu makubaliano ya CBA na kuhakikisha malipo yote yanayodaiwa na wahadhiri yanalipwa kwa wakati.
There are members who have retired since 2017, 2021. They are at home. They need their pension. Two, if we push this 50% to 2026, 2027 final financial year, already their commitments and the Ministry of Education is going to be constrained. We have 2.37 billion for 2021-2025 that is supposed to mature on 1st July.
The balance of 3.85 will be factored into the budget of 2025, 2026, 2027, together with the 2.73, which has already been factored in, and that math has been done, and we are comfortable that we'll be able to meet the 3.85 and the 2.73 in the financial year 2026-2027.
Kadri mkwamo ulivyoanza kuelekea suluhu, wabunge walitoa maagizo kwamba makubaliano ya kurejea kazini yajumuishe vifungu vya kulinda wafanyikazi wa vyuo vikuu dhidi ya aina yoyote ya unyanyasaji au kisasi.
No worker shall be intimidated or victimized.
Wakati huo huo, Kalonzo Musyoka alikosoa serikali akisema kuwa mgomo unaoendelea wa wahadhiri wa vyuo vikuu unaonyesha kile alichokiita usimamizi mbovu wa mambo ya kitaifa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Bado tukiendelea, mtazamaji, huenda watoto na wajukuu wa wapiganaji wa vita